La pili ni 49,385, asilimia 39.24. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti ya ufaulu kati ya wanawake na wanaume, kwani wote wamefaulu kwa asilimia 99.95. Aidha, hakuna tofauti kubwa katika ubora wa ufaulu. Wanawake waliofaulu kwa madaraja ya kwanza, pili na tatu ni asilimia 99.57 na wanaume ni asilimia 99.68. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata division 1 na 2 kwa tahasusi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 90, ambapo tahasusi za lugha ni asilimia 92.25, sayansi jamii ni asilimia 95.12, biashara na uchumi ni asilimia 96.35. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya division 1 na 2 ni asilimia 78.59, sawa na watahiniwa 37,067. Mwaka 2024 watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili kwa taasisi za sayansi asilia walikuwa 31,386. Hivyo kwa mwaka huu kuna ongezeko la watahiniwa 5,681 katika taasisi za sayansi asilia waliopata division 1 na 2. Ndugu waandishi wa habari, kwa tahasusi za sayansi asilia idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 7,502 sawa na asilimia 80 kwa PCM, 14,237 sawa na asilimia 78 kwa PCB, 13,074 sawa na asilimia 79 kwa CBG, 1,211 sawa na asilimia 81 kwa PGM, 144 sawa na asilimia 84 kwa taasisi ya PMC, 670 sawa na asilimia 63 kwa CBA, 178 sawa na asilimia 67 kwa CBN, 46 sawa na asilimia 37 kwa taasisi ya CBM. Kwa taasisi za lugha, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa taasisi zote zimefanya vizuri. Taasisi ya HKL ambayo ndio yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote ina jumla ya watahiniwa 17,608 sawa na asilimia 93 waliopata division 1 na 2. Kwa mwaka 2024 watahiniwa waliopata division 1 na 2 walikuwa 14,418 kwa taasisi hii ya HKL. Kwa taasisi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa taasisi zote tatu, yaani za ECA, ECA, EGM na HGE zimefanya vizuri, ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1746 sawa na asilimia 98 kwa ECA, 684 sawa na asilimia 94 kwa EGM na 7719 sawa na asilimia 98 kwa HGE. Kuhusu ufaulu kwa taasisi za sayansi jamii, takwimu pia zinaonyesha kuwa taasisi zote zimefanya vizuri, ambapo ubora wa ufaulu umeongezeka. Jumla ya watahiniwa waliopata division 1 na 2 kwa taasisi ya HGK ni 19,711 sawa na asilimia 96, na kwa taasisi ya HGL ni ambalo ufaulu wake umefikia asilimia 73. Ufaulu katika somo hili unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka, kwani miaka miwili iliyopita ufaulu ulikuwa asilimia 59. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mtihani wa ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6900.